Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena na siku nyingine tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yameendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni siku nyingi bwana hatusikiki.
Yeah, of course ni siku nyingi sana wanatugeza tuliwamisi, wanatugeza na imani kabisa nao pia walitumisi, lakini sisi tumewamisi sana zaidi ya sana, yani kwa sababu tuko na jinsi ukiwa sana wanafamilia wanatugeza, wanajihisi tumeenda wapi, wanahisi tumepotea au imekuwaje,
Sana sana sana. Au tumekamatwa na maaskari.
au tumekamatwa na maskari. Lakini kifupi tu ni kwamba ni changamoto za kidunia ambazo zinamtokea kila mwanadamu, ya ilibidi tusimame ndani ya siku kadhaa kama siku mbili tatu hizi, lakini sio kwamba tulikuwa tumepotea jumla. Sisi ni kwamba kwa sasa hivi tumerudi, na sisi tutakuwa pamoja, ya tutakuwa pamoja kwa kila kitu.
Yeah. Sana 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 sana.
Yeah.
So tulikuwepo na tulikuwa hatuna tatizo lolote lile, lakini tu ni changamoto za hapa na pale kidogo. So unajua tena ukiwa wanasema utu uzima dawa.
Ya, utu uzima dawa.
Ukiwa mtu mzima bwana, kuna majukumu mbalimbali ambayo unakumbana nayo, so inabidi kwanza yakamilishe, alafu uje uendelee na majukumu mengine. By the way, kwanza tuanze sijui na nini, maana vimetokea vitu vingi toka tumekuwa kimya.
Yeah, of course.
Kuna misiba imetokea, kuna mambo mengi kwenye msiba kule, kuna mambo mengine yametokea.
Mengi yametokea, yani jambo likazaa jambo jipya.
Yeah, yani jambo likazaa jambo bwana, unajua zile.
Yeah.
So hebu kwanza tuanze kwa kusema kwanza pole kwa wale wote ambao walifikiwa na msiba, na pole wale wote ambao ni wanafamilia ambao wamekutwa na msiba huu. Babutale mkewe amefariki dunia, ambaye anajulikana kwa jina la Shami, na of course tumtakie tu alale mahali pema peponi.
Yeah. Yeah, of course.
Mungu anasema kwamba wanasema Mungu alitwaa na Mungu ametoa na Mungu ametwaa, na jina la Bwana lihimidiwe.
Mungu alitoa, Mungu aka yeah. Yeah, of course.
Lakini wale wenzetu wengine wanasema yeah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeah.
So kuna mambo kama hayo of course yametokea kwenye jamii yetu, ni mambo ya kawaida kwa sababu wanasema kwamba apangalo Mungu binadamu hawezi kupangua, na sisi sote ni wa Mungu.
Hawezi kupangua.
Kwa hiyo one day itaanza zamu yako, itakuja zamu yangu, itaanza zamu yangu, itafuata zamu yako. Ni mambo kama hayo. So kwenye msiba bwana, baada ya kutokea kwanza, kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba wanasema chanzo cha msiba au kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua sana marehemu bwana, nasikia bwana ni ugonjwa bwana.
Yeah, alikuwa na ugonjwa.
Alikuwa anaumwa malaria kwa mara ya kwanza, akapelekwa hospitali, lakini vile vile alikuwa anasumbuliwa na magonjwa na ugonjwa madonda tumbo.
Yeah. Donda tumbo. Ya tumbo, ya.
Unaona madonda tumbo aga ni hatari sana.
Sana sana.
Aga ni hatari mno, hadi madonda tumbo afa yaponi yale,
Yale huwa hayaponi kirahisi, yani kifupi ni kwamba yanapona, lakini unashauriwa sana.
lakini anapona.
Mara nyingi unasikia wanashauri wataalamu wa afya, kama ukijihisi una madonda ya tumbo kidogo, mara nyingi yani sio kwamba hata ukihisi, ila jitahidi kuwa na mazoea ya kuwa unatumia asali mbichi, inaweza kuwa inasaidia sana kutibu yale hata kama kuna dalili labda unahisi unaweza kupata magonjwa ya tumbo, ukitumia asali mbichi inaweza kukusaidia ukaja ukapona zaidi.
Okay. Okay.
Sasa
Madonda ya tumbo kumbe asali inasaidia sana.
inasaidia sana, inasaidia. Kwa wanashauriwa sana kidogo natumia vitu kama vile ili uweze kupunguza kama kuna dalili ya kupata madonda yanaweza kapona.
Au kuponesha kabisa.
Ya kupona.
Na sasa baada ya kupeleka hospitali bwana, ndo yeye alipelekwa kwa sababu alikuwa anaumwa malaria.
Yeah.
Unaona, alimpima akakutwa anaumwa malaria, lakini pia vidonda vya tumbo vilikuwa vinamsumbua, na baadaye wakaona hali inazidi kuwa mbaya.
Yeah.
Wakapima zaidi wakakuta zile mirija za upumuaji zina uvimbe.
Mirija. Upumuaji. Yeah.
Ai, si hatari sana hii. Manake hapa mamake hapa sasa alikuwa anafika sehemu anashindwa kupumua.
Of course. Anashindwa kupumua.
Maana mirija zile za upumuaji kuwa na uvimbe, I say, changamoto.
Kweli changamoto kubwa sana.
So wakaamua wampeleke waende wakamwekea ile oxygen ile ya kupumulia ile, unaona.
Ya, wanapumulia kwa oxygen. Ya, maana upumuaji uko umeshakuwa kazi sasa.
Upumuaji maana yake hapa sasa umeshakuwa kazi, na ukishaona mtu mpaka amwekee ile oxygen ile mashine ya upumuaji, I say hapo hali ni mbaya.
Ya kweli.
Unaona, so anasema muda wa saa 6 hali yake ikazidi kuwa mbaya, mwisho wa siku mauti ukampata.
Saa sita usiku.
Unaona, ya saa 6 za usiku bwana. Hayo ni maelezo ya kaka wa marehemu.
Na si Ya, Idi, Idi Tale Tale.
Anaitwa Idi Babutale. Idi Tale. Ya, Tale Tale.
Idi Tale Tale, si Idi Babu Tale.
Yaani unajua yule anaitwa nani? Babu Tale jina lake yenyewe rasmi
Babu Tale sijui na nani ya Babu Tale Tale.
Aliitwa jina
Lakini Ya, alimaarufu kama Babu Tale.
Almaarufu kama Babu Tale.
So aliyezungumza hivyo alikuwa ni kakake ambaye anaitwa Idi Tale Tale. Sababu Babu Tale anaonekana alikuwa na machungu sana.
Yeah, sana.
Alikuwa na machungu sana. Ase, ya, na msiba unajua, yule mke wake wanasema alikuwa licha kuwa mke wake alikuwa ni rafiki yake Unaambiwa kwamba popote ambapo Babu Tale alikuwepo huwezi ukamkosa, yani huwezi ukamkosa yule mke wake.
Asingeweza kuongea. sana.
Unaona, alikuwa ni rafiki yake sana, rafiki yake mno. Unaona, na ukizingatia tena licha hivyo ni kwamba ameacha familia, ameacha watoto. Kwa maana yake Watoto wanne.
Watoto wanne wale.
Unaona sasa wale watoto maana yake sasa hivi wapo chini ya usimamizi wa Babu Tale. Unaona, peke yake. Kwa hiyo sasa hivi Babu Tale kaongeza majukumu tena.
Yeah, sana.
Maana yake sasa inabidi sijui ndo atafute mke wa pili, sijui maana yake mke mwingine sasa, maana yake si mke wa pili.
Atafute mwanamke mwingine.
Ya, mke mwingine, unaona, ili aje kidogo amsaidie malezi ya watoto.
Malezi ya
Unakumbuka kuna interview ambayo aliweza kufanya Babu Tale siku za hivi karibuni, akasema kwamba yeye bwana, ni changamoto kuongeza mke wa pili.
Kwa sababu alikuwa anasema yule ni kama rafiki yake na wametoka mbali sana.
Wametoka mbali sana.
Mbali sana, yani kabla hata Babu Tale hajawa na kitu chochote, ndio kipindi kwa anatongozana kwamba hana simu. Yani ujiulize sasa jamaa alikuwa hana simu, maana yake ni zamani sana.
Zamani sana.
Yani mshikaji alikuwa hana simu na mwanamke hana simu. Kwa hiyo akifika pale getini au akifika pale kwao anajifanya kama anapiga miluzi, mara anarusha mawe kwenye bati mwanamke atoke. Kwa hiyo maana yake wametoka mbali sana. Historia kama hizo maana yake inaonyesha kwamba sio wa leo leo tu, yani kitambo sana ameanza. Kwa akasema mimi siwezi kuwa mwanamke mwingine nikamwacha mke wangu. Maana yake
Na huyu mwanamke yani anavyoonekana ni kwamba alikuwa na upendo wa dhati kwa Babu Tale.
Sana, sana.
Sababu mtu kuja kumkubalia hana chochote, hana kitu.
Chochote,
Anafika kwenu anapiga miluzi, anarusha jiwe juu ya bati, alafu unatoka nje. Yani
unajua kwamba huyu hapa ndo yeye kafika.
Ndo yeye. Yani si upepo si nini, yani huyu ni yeye huyu.
Wanapendana sana.
Unaona anakuja pale nini jamaa kwao, ilikuwa ni changamoto sana kuongeza mke wa pili. So hata sivyo ndio maana ameonekana anaumia sana. Na ukiangalia nimeona clip nyingi mbalimbali ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii huko. Of course Babu Tale kaumizwa.
Ya sana. Yani ukimwona tu, japokuwa wanasema kwamba msibani katika imani ya Kiislamu haitakiwi ulie, kwa sababu ukilia ni kama unamkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndo anapanga kwa kila kitu kitokee. Sasa unapolia maana yake unamkufuru Mungu. Lakini Babu Tale kulingana na dini, japokuwa amekaa katika dini, kasoma dini, lakini alikuwa anajitahidi kuvunga, lakini mwisho wa siku machozi yanamtoka. Yule ni mwanamke, umeshinda miaka mingi, umeshamzoea, shakuwa vile ndugu yako, shakuwa kama na yani kila kitu ndo yeye. Alafu mwisho wa siku ndo anaondoka, unaanza kuimagine kwamba one day sitakuja kumuona tena. Yaani ndo hapo ndo kaondoka kabisa.
Mazima.
Lazima uchungu ule uje. Alikuwa anajitahidi anaimba, lakini anajikuta analia, anatoa machozi. Kwenye kaburi pale alilia, ndo hivyo. Lakini kifupi tu tunamwombea tu Mungu amtie nguvu bana Babu Tale.
Ya, mtie nguvu sana. Na unajua watu wanaanza kusema kwamba hata katika uongozi wake design kama atayumba hivi. Kwa sababu Diamond pia anamtegemea sana Babu Tale.
Sana.
Anamtegemea mno, unaona. So kwa namna moja au nyingine hata uongozi wake lazima utayumba. Ndio maana hata Esma aliweza kufanya interview na akasema kwamba yani tuna muda mrefu mno, tuna muda mrefu mno ambao tunatakiwa tumliwaze, tumpe moyo, tumfariji huyu Babu Tale, kwa sababu sasa hivi atayumba. Unajua, ya atayumba kwa sababu unajua ulikuwa na mwanamke nyumbani anakulelea watoto anakufanya nini, alafu mwisho wa siku
Kitu, Unafika, yani mwisho wa siku unaanza kufikiria hadi mambo ya, unaanza kufikiria hadi mambo yale madogo madogo. Kwa mfano, nguo zangu asibi zikichafuka, zini mke wangu alikuwa ananifulia nguo, si watoto walikuwa wanapeleka shule, si watoto walikuwa wanafanyeje, afu leo hii sasa hayupo tena. Kwa hiyo itakuwaje? Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana kuja kuizoea ile hali kwamba mke wangu hayupo. Unaweza kujifariji, lakini mwisho wa siku ukikumbuka kuna vitu ambavyo navikosa kabisa kutoka kwa mke wangu. Sasa unafanyeje? Hata ile tu appetite ya kusema kwamba eti wewe wanashauriwa mwanamke, endapo mwanamke akisha amefariki akaondoka hivyo, kwa dini ya Kiislamu anashauriwa upate mwanamke mwingine. Unaona? Lakini itamchukua muda mrefu sana kuja kuwa stable na kusema unatafuta mwanamke mwingine.
Nifungue moyo kwa mwanamke mwingine.
Mtu anayefanya vile labda anakuwa na mwanamke pembeni, maana yake anafanya tu kusogeza. Lakini kama ulikuwa una mwanamke,
Yani ndo unaanza kutafuta.
Mwanzo Kutafuta, yani yupi ambao utampata atakuwa ni right person kwako. Inakuwa ni kazi sana, yani kwamba huyu ndo awe mke wangu, tuanze kuishi wote tena, nilee watoto wangu, niheshimu kama hivyo niheshimu mke wangu. Inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo itamchukua muda mrefu sana msemo. Hata Diamond pia naye alisema kwamba mimi najua tutakuwa naye bega kwa bega kwa sababu sasa hivi yupo katika wakati mgumu. Huyu ni bosi wangu, tupo naye kwenye kazi, kwa hiyo anahitaji kunishauri, anahitaji aniongoze pita hivi na hivi. Sasa kwa sasa hivi atakuwa na wakati